Akizungumza katika mkutano maalum juu ya kuhamasisha jamii kuhusu kutunza Mji Mkongwe kwa watendaji taasisi za serikali katika ukumbi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Usafirishaji Ndugu Shomari Omari amesisitiza watendaji hao kuhakikisha taaluma walioipewa wanaitunza ipasavyo kwa jamii katika uhifadhi wa Mji Mkongwe.
Za awali mji umezidiwa na shughuli za kijamii, biashara, mambo ya starehe. Kwa hiyo movement ya vyombo vya moto ikiwemo gari, Vespa na vitu vingine iliongezeka ndani ya Mji Mkongwe, ambayo hiyo vile vile ilikuwa ni moja ya sifa inayoitoa au inayopunguzia sifa ya Mji Mkongwe.
Washiriki wamesema wataitumia ipasavyo elimu walioipata katika kuhakikisha mji huo unabakia katika urithi wa dunia kwa faida ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Wangu tu labda kwa taasisi hasa za serikali, yani kuwa mbele katika hii awareness au kushajiisha watu hasa wanaoishi Mji Mkongwe.
Tuungane wote pamoja, tukaungane pia na makampuni ambayo yanajihusisha katika kuutunza Mji Mkongwe, washirikiane nao katika kutoa elimu katika jamii, lakini pia washirikiane nao katika njia mbalimbali pia, ili jamii inayotuzunguka na jamii ambayo inayozunguka Mji Mkongwe uweze kuhusika katika kuutunza Mji Mkongwe kwa ajili ya kizazi kilichopo, lakini pia na kizazi kijacho.
Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mji Mkongwe Ndugu Issa Saliboko Makarani ameitaka jamii kuendelea kutunza mji huo.
Yakapatikana mashirikiano ya pamoja na sote tukawa kitu kimoja kwamba tunaupenda mji wetu, tunataka tusitolewe mji wetu, na ikawa kila mmoja kwa upande wake anapigania.
Mkutano wa siku moja umeandaliwa na taasisi ya ACRA na Mamlaka ya Uhifadhi wa Mji Mkongwe Zanzibar. Beatrice George wa ZBC.